Asanteni sana watumishi wa Mungu, naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu ni mmoja tu, hatuna Mungu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Bishop ama Elibariki. Bishop ni cheo. Elibariki Mmbando, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mtendakazi pamoja na wewe. Nasema ni mtendakazi pamoja na wewe. Ninavutwa sana kuzungumza mambo ya umoja, lakini naomba nizungumze zaidi habari ya ujumbe wetu wa leo. Theme ama neno kuu la Chuma Unoa Chuma mwaka huu Arusha ni kujenga, kujijengea uwezo, building capacity. Na ujumbe wangu unasema building up the inner man capacity, kujenga uwezo wa mtu wa ndani, ama jifunze kujenga uwezo wa mtu wako wa ndani, ama kujenga uwezo wa mtu wa ndani. Nitatiririka na nitapunguza maandiko mengi ili tuweze kukimbia. Najua naongea na wasomi wa Biblia na najua naongea na watu ambao Biblia ni kipaumbele chao cha kwanza. Naomba nikuambie, pasipo Biblia dunia ni giza. Biblia ndiyo tochi ya dunia. Biblia ndiyo jua la dunia. Kama Biblia isingekuwepo, hata kujua kuna Mungu tusingemjua. Lakini tuna kizazi ambacho kina elevate mapokeo kuliko neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilicho kikubwa sana kwenye neno la Mungu ni kujua ama kupata siri zilizofichwa kwenye Biblia. Maana Biblia inahitaji password. Na usipozielewa zile password, unaweza ukasoma Biblia kama kitabu cha kawaida. Ni vizuri ukisome Biblia kama kitabu cha kawaida ili ukielewe katika ukawaida wake, lakini pia ukisome Biblia kama kitabu chenye siri ambacho kinahitaji, kama yule towashi wa Kushi aliyetamani kupata mtu ambaye ana password ya kufungua. Haleluya! Usipokuwa na password utabakia na dini nzuri ambayo haiwezi kukusaidia. Wasomi wengi na watu walioandika mavitabu makubwa ya theolojia ni watu ambao hawajawahi kabisa kukutana hata na tone la Mungu, lakini ndio wataalamu wazuri ambao wametuandikia. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja profesa alitupa, yani tumepewa kitabu kina kurasa 1116. Ninafanya PhD, ninafanya doctorate. Sasa na profesa anataka tukisome tukisummary kwa siku 3. Ilibidi tusome usiku na mchana. Lakini kile nilichogundua, nilikuwa naangalia huyu msomi background yake, ni kweli ana maarifa mengi, lakini nikagundua moja kati ya ma Bible scholars wengi wana maarifa na mambo mengi, lakini hawana ufunuo wa Yesu Kristo ni nani. Haleluya! Wewe una bahati hata kama hujasoma degree moja, hata diploma moja, lakini kama unao ufunuo Yesu Kristo ni nani, basi wewe unalingana na Paulo na Petro ambaye Yesu alimwambia katika msingi huu, mwamba huu, ufunuo huu, nitalijenga kanisa langu. Haleluya! Ujenzi wa mtu wa nini? Wa ndani. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 na mstari wa 45. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Luka Mtakatifu mlango wa 6 na kitabu na mlango wa 6 mstari wa 45. Biblia inazungumza, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo. Kumbuka tunazungumza habari ya kuujenga uwezo wa mtu wa nini? Wa ndani. Na hapa Luka anatuambia mtu mwema, haya ni maneno ya Kristo, katika hazina njema ya moyo wake yeye anatoa mambo yaliyo nini? Mema. Na mtu mwovu katika hazina ya moyo wake mwovu hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale ya ujazayo nini? Moyo. Kwa maneno mengine, mtu wa ndani anapokuwa imara, unachokisema na utakachokifanya na utakachokiwaza lazima kiwe kitu cha maana. Kwa kuna umuhimu sana unapojenga uwezo, unapojijengea uwezo, Labda niseme kuna maeneo muhimu ya mtumishi wa Mungu kusema, kujenga. Na nilipokuwa nashindana sana haya maeneo mawili kusema. Eneo la kwanza ambalo nilikuwa nataka niseme na wewe, nilikuwa natamani nizungumze na wewe kuelewa ulimwengu unaoishi. Moja kati ya tatizo ambalo watumishi wa Mungu hasa tuliookoka hatuna exposure na ulimwengu tunaoishi. Hatuna elimu ya kutosha ya kawaida kabisa ya ulimwengu tunaoishi. Na ili uweze kuishi kwa ushindi na uweze kuwa na uwezo mkubwa katika dunia hii, hauepuki kuwa na maarifa ya dunia hii. Unapaswa sana kujua maarifa ya ulimwengu tunaoishi ni ya muhimu pia, ijapokuwa sio ya muhimu kama ya kiroho, lakini pia ni ya muhimu. Ni sawa na kusema ugali na mboga. Huwezi kusema ugali ni muhimu kuliko mboga. Ni kweli unaweza kula ugali na maji ukashiba, lakini ukila ugali na mboga utashiba vizuri zaidi na utapata afya zaidi. Kwa hiyo elimu ya kiroho ni muhimili wa maisha ya mtu ya kiroho, lakini pia elimu ya ulimwengu huu ina nourish, inaupendezesha ule utumishi na ule utukufu ambao Bwana ameuweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa miaka mingi watumishi wengi wa kiroho hasa wa Pentekoste tuliyafukuzilia mbali maarifa, kwa tukawa tunajiamini wenyewe na tukatengeneza kizazi kinachoitwa independent generation, kizazi ambacho chenyewe kilijitenga na dunia inayoishi. Tulifika mahali tukajitenga na ulimwengu. Sisi tuliookoka tukaona hawa wanaoishi ulimwenguni wao maisha yao ni hapa hapa, sisi hatuna kazi nayo. Ndio maana tukijishughulisha na magari na majumba na viwanja na ploti. Nimepita pale kanisani kwa Bishop Philip, naona kanisa pale, natamani waweke msalaba mkubwa na ikiwezekana waweke na kengele hata kama watakuwa waipigi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nina wivu nikienda kule Kaloleni kule juu pale Levolos nakuta kanisa jingine la dhehebu nyingine la Kikristo, wana eneo kubwa, wana shule, wana sekondari, wana primary. Sisi watu wa kiroho kipindi kile tulikuwa tunaimba nipe kidheri, ninyime kidheri, ninyime na viwanja, ninyime na mashamba, uniachie Yesu. Ukiwa na exposure ya ulimwengu huu unaweza ukawa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi mnaotoka kule Singida, mnaotoka kule Tanga, mnaotoka maeneo mbalimbali, tafadhali jenga uwezo wa nje pia. Kadri unavyojenga, anasema mpenzi Gayo, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana tuna utu wa ndani, lakini pia tuna utu wa nje. Ni sawa na mboga na ugali. Mimi nafikiri nimesema neno hapo. Sema amina yenye afya. Sikiliza nikwambie, imani ni kitu cha ajabu sana. Unakoielekeza imani ndiko inachofanya. Ukielekeza imani iwe inatoa pepo tu, itatoa pepo tu na utabakia maskini tu. Na utamtoa mtu pepo, lakini kwa kuwa una imani ya kupata pesa kwake, akimaliza kutoka pepo anachukua kondoo na ng'ombe na mbuzi na maziwa, anaenda kwa mchungaji wake au mwinjilisti wake kwenda kutoa sadaka ya shukrani, na anatengeneza sherehe kubwa kwenye ile dhehebu lake, kwa sababu wewe una imani ya kutoa pepo, lakini una imani ya kupokea ng'ombe na kondoo. Kwa lazima uwe na hivi vitu viwili pamoja. Una imani ya kutoa pepo na una imani ya kupata pesa. Sema amina. Hatuwezi kuwa watu wakuu kama hatujengi utu wa ndani na kujenga utu wa nje. Nilisema kidogo jana hapa, tumekuwa tunashambulia sana mitume na manabii wa uongo, lakini tumeshindwa kuwainua mitume na manabii wa kweli. Na mitume na manabii wa uongo wamejua weakness ya kanisa, na wanajua kuna neema ukijiita polisi na ukavaa kofia ukasimama katikati ya barabara na kuambia dereva yeyote ukifanya mkono hivi anasimama, ajui wewe ni feki ama wewe ni original, as long umejifanya kuwa polisi. Sasa shetani ametengeneza mitume na manabii wa uongo. Anajua neema inayokaa juu ya manabii na neema inayokaa juu ya mitume, na ameleta roho ya utambuzi ndani yao. Na siku hizi Facebook inawasaidia, Instagram inawasaidia, na umbea wa barabarani unawasaidia. Kwa hiyo wanakuja wanakutabiria, wanasema wewe unaitwa Jerome, unatokea mji fulani, una madini namna hii. Maana wameingia kwenye Facebook yako wakaona umerusha Tanzanite na nini, na wanaanza kuona zile kazi unafanya. Kwa hiyo wanakutabiria. Hawa ni mapolisi wa Uongo wamesimama kwenye barabara na wanatumia hila za uongo na wanaushika moyo wa watu, na ndio utawaona manabii wa uongo na mitume wa uongo ndio wanaendesha magari mazuri, ndio wana majumba mazuri, wamenawiri kama wasichana, wanapaka cream, wamekula sadaka zetu zote, baba askofu, wamechukua washirika wetu, wanachukua vitambaa wanauza, wanachukua mafuta wanauza, wanachukua sadaka za watoto wetu, na sisi bado tunaamini tuna upako wa kutoa pepo, lakini hatuna upako wa kupata pesa. Ndio maana hatuwezi kuwa creative na kujijengea uwezo. Haleluya. Sasa hatuna haja ya kufanya vita nao. Raise up the standard. Inua viwango. Nataka kusikia amina. Nasema inua viwango vyako vya kiroho, sema amina. Nimeanza kuingia kwenye mtandao wa kijamii kidogo, na ninaingia gharama kubwa. Huyu mtu anayefanya vipindi hapa ni gharama kubwa kurusha kipindi kimoja, ni gharama kubwa kurekodi na kufanya editing. Lakini mimi naona eti nimpe mtu laki ya kale kwa kunipiga tu picha, na hii laki inatosha karibuni robo ya ada ya mtoto wangu. Ah, la wawa. Nikakutana na mbunge mmoja wa Arusha, nikahubiri mahali, akashangaa, akasema mbona Bishop Mmbando na ujumbe wa maana hivi? Nikamwambia ndio. Akasema sijawahi kukusikia popote, mnang'ang'ana tu kuwasema manabii wa uongo, lakini nyie wa kweli mmejifungia mkia ndani, mnakimbia kui kui kule mkipiga kelele, wale ni wa uongo, wale ni wa uongo, lakini ya kwenu ya kweli yako wapi? Kwenye feki lazima kuna original. Na mimi najua wewe ni original. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe ni original. Nasema wewe ni original copy, sema amina. Original copy haina ushindani wowote na fake copy kwenye market. Tunaelewana eh? Dola feki, dola original ikiingia kwenye market, hata kama ni dola moja na dola feki ni 100, yani hazina ushindani. Yani hii 100 inaenda tu pembeni. Lakini sisi original tunadharau ule udogo wetu, tunaacha kuinua viwango. Sasa nazungumza na wewe, unaona ninavutwa kuongea habari ya uwezo wa nje. Haleluya. Lakini nataka tuongee zaidi kujenga uwezo wa mtu wa ndani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu muovu katika hazina mbovu, mtu mwenye moyo mbaya hawezi kuendelea. Moja kati ya kizuizi kikubwa sana cha kanisa la Kipentekoste au la kiroho ni wivu uliopitiliza. Yaani watu wanaumwa ugonjwa unaitwa wivu. Ukiwawekea balbu hivi na kuambia bila switch inawaka. Halo. Yaani uwivu uko kwenye kila level, mpaka kwenye kwaya. Mwalimu wa sauti akifundisha vizuri, mwalimu wa step ameshaleta malalamiko kwa mchungaji. Unajua baba, unajua pale yule bwana. Yaani unahitaji hekima kubwa sana kulea kwaya. Ninajua wachungaji wengi mko hapa hamtaki kwaya. Kwa nini? Kwa sababu ule wivu umeingia kwenye kwaya. Yaani mtu akipata tu kibali anataka wengine wote wanyamaze. Au anasikilizwa, akitaka akija hapa tumeshona sare au tuvae pachanga. Akitaka yeye ndio mama mwenyekiti ama ni mama mchungaji. Mama mke wangu alikuwa anaimba humu ndani mpaka nikamwambia mama asiupungue kidogo, maana sasa mama akitoa anakuja mama, unaona wao hawataki ile fashion yako, kumbe ni yeye tu, ni wivu. Maana hii nguo yeye akivaa hako kashepu hana, huyu yeye Mungu amempa kashepu kazuri, ndio maana akivaa anapendeza. Sasa wivu ule unatembea, umeanza kwenye kwaya, baraza la wazee, kwenye idara ya hii na kile, kwenye nafasi ya utumishi na uchungaji, kwenye nafasi ya ngazi ya jimbo. Shetani na alaaniwe mfululizo na watu waseme amina. Shetani alaaniwe mfululizo na kanisa la Bwana liseme amina. Ukijenga uwezo ndani, hata dunia, hata watu wote unaowajua wakifanikiwa haikusumbui. Wasengenyaji wakubwa wa watumishi wa Mungu huwaga ni wapendwa. Watu wanaosema fulani ni Freemason huwaga sio Wakristo wa kawaida. Wanajitolea mpaka wanaenda redioni Safina wapi, kunasema bwana asifiwe sana. Mimi pale unaona pale Moria pale Calvary. Yaani wakiona kitu kikubwa tu, sasa unajua pale ni hela inatoka Marekani. Hawajui, njoo hapa ujue tumepataje hela.
Nenda pale waulize wapendwa. Mimi pale nina washirika wake baba askofu pale ambao ni wanangu pia. Yaani wananielezea vile wanachanga mpaka nawaonea huruma, mpaka mtu anawaza nihame kidogo niende Kibaha nitoe udhuru, maana mtu anachangishwa wiki hii, wiki nayo kuja sasa tunamimina hii bimu hapa inahitaji milioni 27. Sasa jamani, jana ndio nilitoa tena kamshahara kangu kote. Kwa nini? Kwa sababu tuna pakipendeza, unajua pale umeingia pale ndani ukaona, unaona na unaelewa, ukienda hivi hivi unaona pastor akipita pale kuna masharti ya kutembea kushoto, hauwezi kutembea kulia. Nakwambia wanaosema hayo maneno ni wapendwa, lakini kinachowasukuma kusema ni wivu. Bwana asifiwe. Hazina, moyo wenye hazina mbovu hauwezi kutoa kilicho chema. Huna ujasiri wa kumsema mwingine vizuri, huna ujasiri wa kumfurahia mwingine. Kuna mwingine anafikiria fulani asipofanikiwa yeye atakuwa amefanikiwa. Mwingine anawaza kama fulani akienda juu mimi nitaonekana duni. Sikiliza nikueleze watu wa Mungu, kufanikiwa kwa ndugu yako ni kufanikiwa kwako. Kufanikiwa kwa ndugu yako ni kufanikiwa kwako. Kufanikiwa kwa kanisa moja ni kufanikiwa kwa kanisa lote. Haiwezi nchi hii madhehebu yote yainuliwe, lazima liwepo moja kubwa, mawili makubwa, matatu, na yote yatatofautiana uwezo. Lazima wawepo mtumishi mmoja mkubwa na wengine watatofautiana uwezo. Kwa nini? Kwa sababu mimi zamani zile nikiokoka nilikuwa ni moto nikiitwa kwenye utumishi miaka ile ya 90, nikaenda kwenye kanisa moja, kwa kanisa la Bishop Kakobe. Nilipokuwa pale nikatoka nikamwambia mtu, nimekutana na mtu wa ajabu. Yule kijana akaniambia, sikiliza bwana, tulikuwa kwenye kongamano la vijana. Baba yetu akaja akatuambia alikuwa kwenye maombi na Bwana akamuonyesha, unaona kale kamlango ukitoka pale madhabahuni kanaenda hivi, kale kamlango wale ndio kanaenda kuzimu. Sikiliza, hakuna mtu anaweza kwenda kuzimu akarudi. Maana mtu ukienda kuzimu lazima ukakutana na tajiri ama Lazaro kule chini. Hiyo ni Biblia ya maboksi unasoma. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nichukua point chache kwenye utangulizi wangu. Mtu wa ndani ndiyo halisi. Haleluya. Mafanikio ya mtu wa ndani ndiyo mafanikio halisi. Kwa sababu mafanikio ya mtu wa nje yakifanikiwa bila mtu wa ndani kuwa imara, huwa yanamuongoza mtu katika uharibifu. Watu wengi wanaofanikiwa nje na wakapuuza spiritual maturity, wakapuuza uimara wa kiroho, huwa hawafiki mbali. Na nyie wote ni mashahidi wangu kwamba watu wengi waliofanikiwa kanisani na wakapunguza muda wa ibada, muda wa kumtumikia Mungu, baada ya miaka michache walikufa. Na mimi na washirika wengi, nimekuwa mchungaji wa Mirerani kule, Mirerani kwenye eneo la machimbo kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Na kuambia wale wote waliopata pesa, wengi 99%, hata ile 1% waliobaki kanisani wana mafua. Hata wale niliomwachia Pastor Kefa ananiambia, baba unajua fulani simuelewi. Naambia nini? Anasema kuna gari yake ilionekana mahali nimemfuata hapa. Yaani kwa sababu amefanikiwa, kuna nini? Kuna matatizo. Wanaanza kuwa warushi, wanaanza kuahidi kanisani hawatoi. Makanisa yanajengwa na wale watu wenye uchumi wa kati na wale wenye uchumi wa juu ambao wamejijua na wamejenga utu wao wa nini? Wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani ndiye halisi. Lakini pia ukimjenga mtu wa ndani, vitu vya nje ni rahisi kuvifikia. Struggle ya kanisa ama hitaji kubwa la kanisa ni kufikia mafanikio ya nje. Lakini siri ya kuyafikia mafanikio ya nje ni kumjenga uwezo mtu wa ndani. Amen. Kwa hiyo ukimjenga mtu wa ndani vizuri, mtu wa nje ni rahisi kufikiwa. Tumezungumza kitabu cha Yohana pale anaposema Gayo ufanikiwe. Amen. Achana na nje kwanza, jenga ndani kwanza. Achana na kumjenga mtu wa nje kwanza, utamjenga baadaye. Jenga mtu wa ndani kwanza. Na nyie ni watu wa Mungu, najua siwezi kutaka kuwafundisha hayo kwamba unamjengaje, lakini kila mtu anajua njia ya kwanza ya kumjenga mtu wa ndani ni kumpenda Mungu. Asubuhi ya leo nilikuwa ninaomba alfajiri, nililala saa 10 lakini nikaamka bado, kwa sababu ule muda wangu wa kuomba lazima niombe. Na nilipokuwa natafakari nikang'ang'ana, nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu niache nilale kidogo. Kidogo wakati nataka kulala, Roho Mtakatifu akaniletea mwanangu mmoja. Akanambia, mwambie huyu mwanao ajitahidi kumtumikia Mungu kwa kiwango kile kile anachotumikia mahitaji yake. Sema amina. Yaani ukijenga mtu wa ndani akamtumikia Mungu vizuri, yani mambo ya nje yatafikiwa.
Binti yangu mmoja nikamwambia, mwanangu, ingekuwa leo ni graduation yako, ungesema hauna hela ya kulipia sare, ungeniomba sare asubuhi ya leo. Ungenisumbua na hata ungezira chakula, ungelia, ungemwambia mama yako mpaka sare ipatikane kwa sababu ni ya graduation yako. Jifunze kuyaheshimu mambo ya Mungu kama unavyoweza kuyaheshimu mambo yako. Hauwezi kuyaheshimu mambo ya Mungu kama hujamjenga mtu wako wa ndani. Kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu ni vitu viwili tofauti. Watu wengi hasa wapendwa wa Kristo tunampenda Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu ni kikubwa sana, lakini kiwango cha kumtumikia Mungu ni kidogo. Nataka nikwambie hivi, mtu wa ndani aliyejengwa vizuri, moja kati ya ujenzi wa mtu wa ndani ni kupenda kumtumikia Mungu kama unavyompenda Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu au la nne, tafuta siri ya ukuu wa mtu wako wa ndani. Tafuta siri ya ukuu wa mtu wako wa ndani. Kila mtu ana spiritual strength yake tofauti na mwingine. Kuna mtu ambaye ukuu wa mtu wake wa ndani ni sifa tu. Akiimba akaomba, akiimba muda mrefu, akiomba dakika moja, mtu wa ndani ameshajaa. Kuna mtu mwingine bila kuomba mtu wake wa ndani ni dhaifu. Lakini kuna mtu mmoja hata aombe aimbe, asipoenda kudeki kanisa, mtu wake wa ndani amelala tu. Kwa elewa eneo, the area of your strength ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahubiri wengi wanajua eneo moja lenye nguvu sana la mtu wa ndani wa mchungaji ni kuhubiri. Wakati mchungaji yeyote ambaye ana Mungu anapoambiwa kesho utatoa neno, na kuambia anabadilika kuwa wa kiroho saa hiyo hiyo. Anaanza network inaanza dish linaenda, net zinaanza kutafuta. Maana yake mtu wa ndani anaanza kustruggle, ninaenda kusema nini? Na kama atakuwa anasema katikati ya maaskofu kama hawa na wachungaji wamekaa wanamwangalia, kwa dishi lake la ndani linaanza ku detect mawimbi na anaenda mbinguni saa hiyo hiyo hata ukikutana naye, kwani kwa saa hiyo ndio eneo lake la nguvu. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi, ni mhubiri, jitahidi kuhubiri jumbe zinazotoka mbinguni, sio jumbe zinazotoka kwenye Facebook, sio jumbe zinazotoka kwenye YouTube, sio jumbe zinazotoka kwenye magazeti, sio jumbe zinazotoka kwenye Biblia. Unatafuta Biblia, Mathayo pale imeandikwa mwana mpotevu. Kwa hiyo unasoma ili upate ujumbe pale kwenye mwana mpotevu. Utapata ujumbe na utahubiri. Lakini nataka nikuambie connection yako na mbingu ndio inayoweza kuleta ujumbe ambao utaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tambua eneo lako linalokusaidia kupata nguvu. Kuna mwingine akiweka nadhiri ya kutoa sadaka, anasema mimi kwenye kongamano hili nitamtolea Mungu laki. Ana struggle, siku akiitoa ni kama amejifungua mtoto. Anatembea kwa ujasiri. Yaani hata akivaa kanguo anasikia amependeza. Akila kachakula anasikia ladha ya kale kachakula. Akiambiwa Bwana Yesu asifiwe anasema amen. Unajua nimetoa tayari, nimeshatoa mchango wangu baba. Pale baba nimesha. Maana kinachompa mtu wake wa nguvu ndani ni nini? Ni sadaka. Elewa eneo gani ukifanya kwa Bwana linaongeza uwepo na shauku yako ya mtu wa ndani kukua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, tafuta vizuizi na vikwazo vya mtu wako wa ndani. Maana kila mtu ana vikwazo na vizuizi. Yaani Mtume Paulo anaongea katika Warumi mlango wa 7 mstari wa 14 kwamba anapotaka kufanya mema, jambo lililo baya ndilo linalokuja. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao kizuizi chake shetani anahakikisha hautatoa sadaka. Uahidi mchango. Yaani ukishasema Bwana asifiwe mimi nitatoa 200,000, ndio unaanza kuugua mafua, chafya. Yaani shetani anaanza kukupiga mangumi mateke, yaani kwa sababu hiyo that's your area of your strength. Now shetani anapigana ili kuhakikisha auweki miguu chini ukatoa. Sasa ukijua ile eneo ambalo shetani huwa anazuia, wengine ni mzima mpaka siku atakaposema naomba niende maombi. Ni mzima mpaka siku. Kwa mfano hapa nimekuwa na udhuru mwingi sana watu walio, baba askofu nilikuwa nipange nije lakini nina wiki ya pili nimelala kitandani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua huyu jamaa akitokea kupata nafasi, yani huyo mtu akitoka pale anakuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa angalia, tafuta vikwazo na vizuizi. Sikia, si mambo yote huwa yanatokea. Naomba mlete mtumishi wa Bwana huku mbele tafadhali. Edgar, naomba mlete mtumishi wa Bwana.
Naomba Ediga, naomba mlete mtumishi wa Bwana Askofu Kulindwa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Dr. Kulindwa tafadhali, on your right. Thank you. Asante sana. Sijui protocols wako wapi. Naomba utakaa pale na Bishop Masago katikati hapo. Asante. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mtanisamee, I do appreciate men of God. Mungu awabariki sana. Tafuta vizuizi. Ngoja nikueleze. Mara nyingi sana watu waliochelewa kama yule mtu kwenye lile bwawa la Siloam. Anasema mimi sina mtu, alikuwa hajui kizuizi chake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Eti kila malaika anapokuja, huyu mtu huwa Mungu anataka kumponya na anamuonyesha malaika. Lakini alikuwa hajui kizuizi chake. Hivi hata ungekuwa ni wewe umekaa pembeni ya bwawa, si ninasogea mpaka hapo pembeni, nahitaji mtu, si nasubiri tu, yani malaika akifanya dimbi na mimi niko ndani ya dimbwi, nimebiringika. Maana naamini huyu mtu alikuwa anyi hapo hapo, hali hapo hapo, naamini alikuwa na move kwa miaka 38 hayo, kama ni kinyesi kingekuwa kina mlima kama kichuguu. Kwa alikuwa na move. Kizuizi chake kilikuwa ni kutegemea wanadamu. Siku ukitoka kutegemea wanadamu na kuambia umetoboa katika maisha, sema amina. Nasema siku ukitoka kutegemea wanadamu umetoboa maisha, sema amina. Moja kati ya vizuizi vikubwa sana ni kutegemea wanadamu, kutegemea watu wa kufadhili. Nitafutie mzungu, nitafutie wafadhili. Utakuwa maskini na utapata umaskini wa kukutosha, maana amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa nini? Kinga yake. Na moyoni, sio kwenye vitendo, moyoni amemwacha Bwana, ameacha kumtumaini nani? Bwana. Hii injili siku hizi haihubiriwi, kwa maana wanaotuhubiri wanataka tuwategemee. If you'll touch me, ukinigusa. Sasa akikwambia ukimtegemea unalaaniwa. Unafikiri nini kinaendelea? Anakosa wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Adui haogopi mtu wa nje, hata kama ana mali, elimu, degree, jina ama chochote unachoweza kusema kina thamani kubwa. Waga Mungu, adui shetani huwa haogopi chochote. Shetani huwa anaogopa mtu wa ndani mwenye nguvu. Tunaelewana eh? Jamani, tunaelewana eh? Sema amina kama unanisikia vizuri. Mara nyingi sana mtu akipata nafasi ya mtu wa nje kuimarika huwa anaanzaga maringo. Do you know me? Unanijua vizuri? Baba, unanifahamu? You have to appreciate. Hata kama una madigrii 100, pepo anakuingia tu kama vile nzi anavyoingia kwenye tundu la choo. Baadaye tu tunakuona harufu mbaya inatokea. Kwa nini? Nilikuwa na mshirika wangu tulipokuwa tunaanza huduma. Alikuwa mtu tu wa kawaida kawaida. Kefa nakumbuka akiwa mwinjilisti. Siku moja ibada inaendelea na Roho Mtakatifu akashuka. Huyu mtu alitupa matofali ya kujengea choo. Kanisa lilikuwa ni la maturubai. Ndio maana nachukia umaskini na watu wote waseme amina. Nikasema milango ifungwe, mtu asitoke nje. Jamaa akasimama akapata mkojo wa kipepo. Akamwambia yule shemasi, do you know me? Unanijua mimi nani hapa kanisani? Ambia ndio, lakini baba amesema usitoke nje. Akasema fungua mlango, nataka kwenda chooni. Akaambiwa baba amesema mpaka maombi yaishe ndio watu wafanye nini? Maana kulikuwa na interference na move ya Roho Mtakatifu ilikuwa pale. Akamwangalia akasema wewe unijui. Alichofanya alifunua tu turubai la kanisa akatoka nje. Tungekuwa tumejenga ukuta namna hii angefanya hicho? Nasema umaskini ulaaniwe na watu wote waseme amina. Makanisa ya mayeboyebo yashindwe kwa jina la Bwana. Hata kama unalofanya mchakato wa kulibadilisha, linatutia aibu. Ni vizuri kuanza nalo, lakini usiendelee nalo na ukaridhika. Naonaga watu anang'ang'ana, anajenga misuli ya imani, anapata ploti ya kanisa milioni 20. Nitawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Lakini siri ni hii inayosema, elewa uwepo, eneo lako la udhaifu na eneo lako la nguvu. Wakati huyu bwana alitoka nje, roho ikaniuma sana. You know what? Alipotoka akaanza kuwa anakuja kanisani kama vile ana kigugumizi, na eventually aliishia kufungwa jela miaka 17.
Familia ikasambaratika, sijui hata mke alikufa na vitu vingine vingi. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu hakuelewa. Kumjenga mtu wa nje, kuwa na nguvu nje si kitu kama ukiwa na nguvu ndani na nje. Hatupuuzi ya nje, lakini tunaweka zaidi msingi kwenye vya ndani. Sema amina. Kanisa mnanisikia? Sema amina. Maana moja kati ya tatizo la wapendwa, ukizungumza sana wa kiroho, haya ya nje anapuuza. Usivipuuze vitu vya nje, vina thamani sana. Yaani ukienda wewe kwa mkuu wa mkoa, yuko ofisini mwake anaona Land Cruiser new model inapiga indicator na inaingia kwenye parking yake. Ana kamera anaangalia, huyu nani anakuja? Anaangalia, anasema ni Bishop nani huyu? Anaambiwa nani huyu? Nakumbuka mwaka fulani hapa wakati kulikuwa na mkuu wa mkoa anaitwa Magesa Mlongo. Nikamwamini Mungu kununua gari Land Cruiser Amazon. Na baba mchungaji Pastor Shauri alikuwa Uingereza. Akaniambia, Bishop, nilikusikia ukisema sana habari ya Land Cruiser. Nimekutana na mama anauza gari hapa, mama wa Kiislamu mwenye mashamba makubwa kutoka Uarabuni hapa Uingereza. Ana gari ya milioni 100, anauza nusu bei, maana anataka kuondoa hiyo gari kwenye. Nikamwambia kimbia, weka izuie. Anasema sina hela. Akaniambia tuma paundi 500 ambayo ilikuwa kama milioni 1,050,000. Nilitafuta paundi 500, nilikuwa Moshi nasoma. Nikakosa mpaka nilienda kukopa milioni 1 niweke bondi ile gari isiuzwe. Alafu niulize hizi milioni 99 nitapata wapi? Sina. Lakini nikajenga msuli. Nikakurupuka, nikauza kagari kangu, nikauza kaploti, mambo hayafiki. Nikauza kaprado nilikuwa nako, mambo hayafiki. Siku moja Mungu akafanya muujiza. Ni kwa mara ya kwanza nakuta kwenye akaunti yangu milioni 20. Sijui nani ameweka. Pastor Kefa anakumbuka. By the way, nikanunua ile gari. Nilikuwa nikipita mjini vupu. Siku moja nimepita, watu wa usalama wakanifuata, sema mkuu wa mkoa alikuwa anauliza yule mwenye ile gari ni nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa ni mtumishi mmoja tu, mchungaji ametoka huko Mererani. Mererani ilinisaidia sana. Watu wa Mererani Mungu awabariki sana. Akasema jamaa alipataga Tanzanite bwana, akaja huku mjini akanunua nini? Gari. Hata baba yangu Askofu Pantaleo alikuwa anajua hivyo mpaka jana nilipomwambia hapana. Nilijenga uwezo wa mtu wa nini? Wa ndani. Nakwambia kwa miezi 3 namtumia Pastor Shauri hela kidogo kidogo mpaka ile gari ikatokea ikafika hapa. Nachotaka kusema nini? Ndani kukiwa sawa, alafu kukaleta majibu ya nje, dunia inakunyamazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka kule kijijini, nunua we vijana bodaboda, naona bodaboda wanaguta, naona wanaguta, nenda juu kidogo, nunua hata ka Suzuki, nenda juu kidogo, nunua hata ka Pajero. Sema amina. Acheni kuwaita watu ma Freemason, muamini Mungu. Sema nitanunua na mimi mwaka huu nitanunua ka Suzuki. Ili wamama wajawazito wanapoenda kujifungua unaweka kwenye gari yako, akifika kule akizaliwa mtoto anaitwa jina lako Jerome. Nimeenda mpaka kule Korogwe nimekuta katoto kanaitwa Elibariki, nimekabeba mpaka nimekarusha kwenye gari. Maana yani nilifika kwenye nyumba nikaomba, usiku huo mama akapata mimba. Kwa hiyo katoto si ni kweli baba? Siku na katoto kanaitwa Elibariki. Ndio. Mke wangu akaenda akasema nimekukuta kule wapi? Korogwe, Tanga, katikati ya Uislamu. Jenga uwezo. Vitoto vya mtaa vikizaliwa vyote vile vimezaliwa, maana wewe ndio ulikuwa unapeleka mama yao wapi? Naongea na watu wachache waseme amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ujenzi wa mtu wa nje ni rahisi sana, ila ujenzi wa mtu wa ndani ni vita. Usifikiri ninaposema hivi ni kitu rahisi. Kumjenga mtu wa ndani ni vita. Haleluya. Yaani kumjenga mtu wa ndani ni vita. Ukianza kujenga tu shetani anakuja. Mnakumbuka Nehemia mlango wa 3, wa 2 mpaka wa 4. Ukianza kusoma tu kitabu cha Nehemia mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 7, ukienda mlango wa 4 mstari wa 17 kule anazungumza habari ya mtu mmoja aliitwa Sanbalati. Sanbalati hakuwahi hata siku moja kumkashifu nani? Nehemia. Lakini siku alipoanza kujenga Nehemia akasema, akaja akasema, wewe wewe, huu ukuta mnaojenga hata mbweha akiupiga na mkia unaanguka. Halo? Na usifikirie Masanbalati wanakaaga mbali. Masanbalati wanakaaga kanisani. Tena wanaweza wakawa ni wazee wako wa kanisa au wanaweza wakawa ni washirika wako wa karibu. Tena inawezekana ni watu wa karibu sana na wewe. Inawezekana wakawa ni wachungaji kwenye umoja wa wachungaji.
Ni Sanbalati wa maendeleo yako. Always washirikishe watu ambao ukiwaambia nimeota ndoto wanakujenga. Usilete kimbelembele cha Yusufu. Yusufu angeenda ikulu bila magereza, lakini kimbelembele chake cha kusema ndoto zake kila mahali. Unajua kuna watu wanajua Bwana asifiwe, lazima uendelee, lazima uteseke sana. Yesu alishateseka kwa ajili yako. That's wrong mentality. Wewe uliteseka. Mimi kati ya kitu kilichonitesa ni umaskini. Na sasa hii umaskini nimeushikia chini, yani kama mtu anataka kuchinja jogoo, amefunga kinywa cha jogoo, ana kisu anakata. Yani sasa hizi umaskini ni kama mtu anayechinja bata. Unajua bata ni mgumu sana kufa. Ninachinja umaskini. Nimeshika mdomo huku na huku, nimekanyaga na miguu, nakata umaskini kwa jina la Yesu. Nimeushikia chini, hautainuka juu ya maisha yangu kwa jina la Bwana. Haleluya! Umaskini ulaaniwe. Nimeunyamazisha. Sina shirika na umaskini. Nikivaa nguo ni ya utajiri. Haleluya. Ubarikiwe sana askofu. Haleluya. Nikivaa nguo, nikishika simu. Hii simu nimenunua kwa mkopo na nyingine ikisifika tu, nikiona inasifika ninaanza kuingatia meno, na ingatia meno na hapa nangatia meno gari. Shetani aliona wivu kwenye ile gari yangu ya VX ile, akaipiga chini ikapata ajali. Nikauza, ndio nikajengea ile kanisa. Nilipojenga ile kanisa, umati wote hapa, yule ni Freemason. Yaani ukienda huko nje hamna mtu anakuja Moria. Washirika, Mungu akubariki sana. Washirika wengi ambao wanakuja ni wale ambao Mungu ametenda miujiza juu yao. Lakini kwa miguu ya mitume na manabii hawa waliokanyaga juu ya madhabahu ya Moria, Moria inaenda kuinuka. Haleluya. Ninayo imani ya kupenya kwenye anga gumu la Moria lililoshikiliwa na uchawi na Uislamu na kila aina ya mapokeo, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Ujenzi wa mtu wa ndani ni vita. Barikiwe sana mwanangu. Ujenzi wa mtu wa ndani sio lele mama. Yaani wale uliokuwa unakaa nao kina Sanbalati, they were officials. Kiingereza kinasema and the officials from the king. Yaani officials walikuwa ni watendakazi. Huyu ni mkuu wa mkoa, huyu ni mkuu wa wilaya, huyu ni katibu tawala. Wote walikuwa kwenye ofisi ya Ahasuero. Waliposikia Nehemia ameanza mradi, walihama na yeye wakaenda naye mpaka kule Yerusalemu. Wakaanza kudhihaki, wakamdhihaki mpaka Nehemia akasema, sisi nyie tunachokifanya, nyie hamna ushirika. Mbona mnatufuata fuata? Unapojenga mtu wako wa ndani, ndugu yako hana ushirika hapo, achana naye. Nilipookoka nikaomba, nikanaomba mpaka nikawa kama mbao. Unajua ukiniangalia kwa kweli nina kashepu kidogo, sio? Lakini kwa kweli nilikonda mpaka nikawa nikisimama hivi huwezi kujua huku ni mbele au huku ni nyuma, maana huku ni flati na huku ni flatie. Yaani huwezi kuamini. Alafu miguu, mabega yameenda juu na hiki kichwa chenye upara sasa unashindwa kujua. Nikinama hivi ndio kabisa uelewi. Nikaenda kwa baba yangu ni mzungu, akaniuliza, my son, what's wrong? I've heard that in Maryland there is a cholera. Have you suffered from cholera? Nikamwambia, no sir, what is wrong with you? Umepauka kama mjusi kafiri. Nini kinakupata wewe? Lakini sikujali. Watu wakaja, najua kufunga sana ni makosa. Kuna wakati wa kufunga na kuna wakati wa kula. Nasema kuna wakati wa kufunga na kuna wakati wa kula. Unapomjenga mtu wa ndani, kufunga hauwezi kukwepa. Watu wengine, Bishop, haya maneno unapataga wapi? Niliyapata mlimani kwenye maombi. Ni dozen mwaka fulani, sijui kama zilifika siku 50 nilizokula chakula. Maana hata nikifungua sina chakula. Yaani hata nikifungua akipo chakuliwa. Kwa hiyo inabidi ufunge tu uendeleze mfungo, na ukifika kwa mpendwa ukakuta panakaliwa, unavuta dishi, niendelee kula, unasikia Roho Mtakatifu anambia ondoka hapo haraka, unaondoka, unaenda mbele unalia. Yaani unafika mahali unakuta watu wamechoma nyama, alafu ukitokea huko kama panyabuku ametoka kwenye shimo, unatamani ubadilishe mlo maana umekula dagaa mwezi wa 5. Lakini leo hii Mungu amenifanikisha. Siwezi kutaka watoto wangu waendelee kula dagaa na kuteseka. Yesu aliteseka sisi tuwe matajiri, na mimi niliteseka watoto wangu wawe matajiri. Na wewe usifikirie kufanikiwa ni lazima uteseke. Hayo ni mawazo ya shetani. Bwana atakuja tu. KUMJENGA mtu wa ndani ni vita. Ukianza tu na shetani anainuka. Ningesema Sana sema amina. Hebu andika hivi vitu vichache nikwambie namna ya kushinda vita vya ndani. Muda wangu umeisha na mhubiri mwingine akasimame. Sema amina. Chuma kinapata moto, akipati moto. Chuma kinanolewa, akinolewi. Kuna andiko la msingi sana ambalo sijalisema. Hebu liandike juu kabisa. Yohana 16 mstari wa 7. Biblia inasema ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa nini? Wa Mungu. Yohana 16 mstari wa 7. Usipojua hizo siri za ufalme wa Mungu kuna mahali utapotea. Sikulisoma sana maana jana Dr. Livingstone alilizungumza sana. Yaani hivi vitu ni siri. Ili kufanikiwa lazima ugundue siri za ufalme wa nini? Wa Mungu. Haleluya. Namna ya kushinda vita vya nini? Vya mtu wa nini? Wa ndani. Nina mambo matano. Jambo la kwanza, ushindi juu ya dhambi. Ili mtu wa ndani aimarike, lazima ujifunze namna ya kuwa na ushindi juu ya nini? Ya dhambi. Na leo nilipokuwa natafakari ujumbe huu tena, Roho Mtakatifu akaniongezea kwamba watu wangu hawa huwaga hawaelewi tofauti ya dhambi na matendo ya dhambi. Kwa hiyo wao huwa wanalinda matendo ya dhambi, lakini wanaachana na dhambi yenyewe, na shetani anajisikia vizuri sana. Yaani usiibe, usi, haya ni matendo ya dhambi. Kwa hiyo wao wanajiepusha kwa kushika sheria na kuutiisha mwili kwamba usifanye hivi. Lakini dhambi kimsingi, Bwana Yesu asifiwe. Isaya 59 mstari wa pili. Isaya 59 mstari wa pili. Natamani nianze kufundisha sasa. Nasikia chuma changu cha ndani kimepata moto kabisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Isaya 56, 59 mstari wa pili. Biblia inasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15. Haleluya. Samueli wa kwanza 15. Biblia inazungumza habari ya Samueli wa kwanza mstari wa 15 mpaka wa 26, utaandika kwa wale wanaoandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Samueli wa kwanza 15:23, tafadhali 23 mpaka 26. Kwani uasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe nani? Mfalme. Samuel akasema sintarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe nani? Mfalme. Sasa sikiliza, dhambi sio matendo ya dhambi. Dhambi ni kumtoa Mungu kwenye nafasi yake kwenye moyo wako. Sauli hapa hakuwa ametenda dhambi yoyote. Hakuwa ameenda kwa mganga, hakuwa amezini, hakuwa ameiba, hakuwa amefanya chochote. Lakini alimuondoa Mungu kwenye position yake kwenye maisha yake. Ni rahisi kuyashinda matendo ya dhambi. Rahisi sana kushinda uzinzi, wizi, ulevi. Ni rahisi, lakini ni ngumu kushinda wakati umeshamuondoa Mungu kwenye utawala. Sasa sisi mara nyingi tunadili na matendo ya dhambi, tunaachana na dhambi yenyewe. Dhambi kimsingi ningeiita kiburi, ndiyo dhambi. Na kiburi sio majivuno na kununa. Kiburi ni kukataa Mungu asiwe kiongozi wako. Ni kukataa maandiko yasikuongoze. Ni kukataa kuwa kwenye kanuni. Kuna mtu mmoja aliumizwa na mchungaji mmoja akasema, you have to understand this bishop. I hate the church. I hate the church. Nachukia kanisa. I normally ninaenda tu kanisani siku Roho Mtakatifu ameniambia niende na nachagua. Na nikienda mahali mchungaji anaanza sijui kunipa unabii na nini, sitaki kanisa. Na ngoja nikwambie, moja kati ya dhambi mpya ni watu kutokupenda kanisa. Wanajenga makanisa mazuri, wanaendesha magari, wachungaji ni matajiri. Kwa nini wachungaji wanatajirika, washirika mnashindwa kutajirika? Ni kwa sababu wao wanafuata kanuni ya Mungu, wewe unafuata kanuni za wanadamu. Na wao wakifanikiwa kwa namna wamejitoa kwa Mungu, wewe unataka umaskini wako, yani kwa kuwa wewe ni maskini na mimi niwe maskini.
Mungu anakuambia toa sadaka, utoi. Toa fungu la kumi, utoi. Heshimu baba yako na mama yako, uheshimu. Heshimu wachungaji wako, uheshimu. Heshimu wenye mamlaka, uheshimu. Wewe unatukana rais, unatukana huyu mama Samia, huyu mama, wakati alikuwepo Magufuli, huyu la alikuwepo Kikwete, ulikuwepo hapa hapa, mdomo huo huo na matusi hayo hayo. Wakati watu wanamsema Kikwete, watu wanajenga. Wewe unamsema Magufuli, watu wanajenga. Wewe unamsema mama, mimi nanunua nyumba. Tuna mkongamano kubwa kama hili wakati mama ni rais. Sikiliza, unapotukana wenye mamlaka, unapenda kufanikiwa Tanzania, acha mdomo mdomo. Biblia inasema wenye mamlaka wamepewa nchi. Nakusikia amina. Unataka kufanikiwa Tanzania, you have to love the country. You have to love the country. You have to love the leaders. Huwezi kumwombea mtu ambaye umpendi. Biblia inasema naagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, hasa wanaowatawala. Unapenda kufanikiwa Tanzania, wewe mlokole, uwe ni Chadema, uwe ni chama chochote, ni sawa. Hiyo ni interest yako, lakini unapaswa kujua ni nani Mungu amemweka madarakani. Huyo ndio ana hatima ya Tanzania. Funguo za mafanikio yako ziko Tanzania. Kaisari mpe Kaisari, haijalishi interest yako. Kama ni mweupe ni sawa. Sikiliza, unachukia rais, jiandae kuwa maskini, maana pesa ulionayo yote ni mali ya Kaisari. Akisema haina thamani, imeisha. Sasa naona hasa walokole ndio wana vimbele mbele sana. Nilipokuwa naomba nikaona ndege ikianguka na nikamuona mama ameanguka. Hiyo ni ndoto ya kuzimu. Nani anataka? Wewe unajua rais akifa gharama ya uchaguzi ni shilingi ngapi? Wewe vipi wewe? Hela ya kufanya uchaguzi mmoja inaweza kujenga sekondari 500. Inaweza kujenga hospitali. Gharama tu ya mazishi ya kumzika huyo mzee mmoja. Wewe una tu ese jamangu nini aise Arawa? Wewe mtu wa Chuga umekuwaje wanasema huku Arusha? Penda serikali yako. Waombee. Wasipofanya haki, omba Mungu awasaidie wasipofanya haki. Mungu akwambia waombee watoke madarakani, inakuwa ni siri yako. Vinginevyo kichwa chako kitaletwa kwenye bakuli kama cha Yohana Mbatizaji. Alikuwa na upako, lakini alipoanza kuleta ngengenge alikatwa kichwa vizuri kabisa. Mtanisamee au hakukatwa kichwa? Jamani, hakukatwa kichwa? Hivi niwaulizeni watu wa Mungu, wangapi wamesoma wanajua maandiko yote ya Yesu? Mimi nilikuwa na Biblia na underline maneno yote ya Yesu alisema, na yalikuwa yameandikwa Kiingereza kwa rangi nyekundu. Wangapi wanafahamu maneno yote ya Yesu? Kuna mahali Yesu alishindana na mfalme? Kuna mahali Yesu alienda kushindana na diwani? Kuna mahali Yesu alishusha moto? Sasa unajiita Elia, wewe unamfuata nani? Elia Yesu. Baba Azaza unamfuata nani? Yohana Mbatizaji Yesu. Alafu ukichanganyikiwa zaidi unasema unajua mimi na upako wa Elia. Sasa uliza maisha ya Elia, ukae mbali usioe, maana siku ukifa utatuachia mjane. Ndio maana Elia hakuoa na Yohana mwenyewe alipoleta kimbelembele akakatwa kichwa naye hakuoa. Haleluya, haleluya. Mfuateni Kristo. Anasema nifuateni mimi Paulo kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Wale wengine wote wamekuwepo kutuletea nini? Kuwa mifano. Alafu tunao the good example, the great, haleluya. Yesu hakuwahi kufanya, alipoulizwa kodi alilipa. Wewe hutaki kulipa kodi ya Tanzania, unataka kufanikiwa. Utafute barabara zako upite. Utafute barabara zako upite. Utafute umeme wako uwe nao mwenyewe. Ujifungie na jenereta mgongoni utembee. Kama unataka jenereta, kama unataka umeme, shule, amani iwepo, askari walinde nchi yetu, hawa jamaa wa Kenya wasije kuchukua Tanzanite, lazima ulipe kodi. Sema amina. Hivi kama ilimgharimu Yesu kufanya muujiza ili kodi ipatikane, wewe unafikiri Yesu akiwa Mungu analipa kodi, alikuwa anatufundisha nini? I say. Sasa nimekumbuka nyinyi si washirika wangu, nisameheni bana. Sema amina. Ushindi juu ya dhambi ni kumtoa Mungu. Naomba nikuambie, watu wengi wanaishi wamemtoa Mungu kwenye nafasi zao, lakini bado wameokoka, lakini hawasikii tena. Yuko kanisani hatoi fungu la kumi, ukimuuliza sema hiyo ni agano la kale. Lakini huyu aliyekufundisha kwamba okoka, mpe Yesu maisha ni mchungaji. Baadaye mlipoenda mbele mbele, ulipoelewa kidogo akakwambia na utoe sadaka. Alipoona umeimarika zaidi akakwambia na utoe fungu la nani? La kumi. Basi kama unakataa ili la kumi, utoe, uondoe na yale yote na ya kuokoka na nini, Urudi uwe mpagani. Lakini hatafanya hivyo. Anainua manabii wa uongo, wale mapolisi waliovaa uniform za fake. Wanasema unajua sadaka. Wewe jitoe sadaka ya kujitoa mhanga, jilipue. Kalale na koti la nabii, kalale na koti la mtume. Askofu leo amesema anataka watu 10 ambao watampa milioni milioni. Naona kamtaji ka 800,000. Inabidi ukakope na 200,000 uongezee umpe mtaji wote. Si ungetoa tu fungu la 10, the minimum amount ya kutoa. Mtu ambaye anataka kuwa shirika na Mungu ni kutoa fungu la 10. Na kama wa Nigeria wanatutuzidi hata wakiiba, yani wa Nigeria hata wakikuibia wakikutapeli wataenda kutoa zaka. Lakini sisi wa Tanzania tumejaa maneno. Najua mimi natoa sikukuu ya mavuno, mimi natoa sadaka hivi, najua ninatoa kwa moyo wa kupenda. Na watoto wangu wengine nimewasomesha kwa sadaka na mafungu ya 10 ya watu. Alafu sasa wamepata hela, wana magari, wana maisha. Ananiambia baba, unajua, you know what? We give out of love. Naambia wewe kijana, funga mdomo wako. Hakuna mtu ambaye kutoa kwa wewe sikiliza. Hivi wangapi mnakubali hapa tumeokoka si kwamba sisi kwamba tulimpenda Yesu kwanza, ni yeye alitupenda kwanza. Wangapi mnajua sisi hapa ni watumwa wa Mungu? Wangapi mnajua sisi mnakubali nyinyi ni watumwa wa Kristo? Kabla mjawa huru mnatakiwa muwe watumwa kwanza. Na upendo ulionao kwa Mungu unatoka kwake. Ukimwasi kuwa mtumwa wake, ule upendo hauwezi kuflow. Hakuna mtu nimeongea naye ni msamiati huu. Leo hii ukisema tukaacha kufundisha watu kutoa sadaka na mafungu ya 10, alafu tukaambia washirika muwe mnakuja kanisani wakati mmependa. Haleluya. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Ukipenda uje kanisani, usipopenda ukae nyumbani. Ukipenda uombe, usipopenda ukae nyumbani. Ukipenda utoe sadaka, usipopenda ukae nyumbani. Wangapi mnajua miaka 3 baadaye tutakuwa hatuna kanisa tena? You know, we have to give out of love. We have to pray out of love. They manipulate you for this. Wanawadanganya kwa neno la upendo. Huyu mwanadamu, mimi wakati mwingine nikamwambia Mungu, uliponiokoa ulinikosea. Ningetamani unilock kama vile mlango. Yaani nilipookoka tu hivi, uondoe tamaa, hasira, kiburi. Yaani mtu wa ajabu kama mimi unampa uhuru kweli? Yaani mimi nikikuona unajishikashika hivi nahisi unataka kunipa hela kama fisi. Yaani umejaa tamaa. Yaani Mungu ungenilock ningekuwa salama sana. Lakini Mungu hajanilock, ameniacha huru ili nimfuate. Ndio maana sisi ni watumwa wa nani? Wa Kristo. Tunaubeba msalaba kila siku na kufanya nini? Na kumfuata. Ukimtoa Mungu kwenye nafasi yake, haufai kwa matumizi ya ufalme. Sema amina. Sauli anaambiwa kwa kuwa umemkataa Mungu naye amekukataa. Dhambi ni kumuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Alafu kisha fanya hivyo, matendo ya dhambi mengi yatakuja na yale ambayo huyajui. Sema amina. Nitaje haraka. Jambo la pili ni ushindi juu ya tabia na mwenendo wako mgumu. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Ushindi juu ya tabia au bracket mwenendo wako mgumu. Sizungumzi dhambi zako, sizungumzi tabia mbaya, mwenendo mgumu. Kuna watu mna mienendo migumu. Shinda ile mienendo yako. Kuna watu ni wanaume hawajawahi kuwa na hawajawahi kusikia kunyenyekea kwa wengine. Hiyo ni tabia yako ngumu. Anasema uwe kielelezo kwa mwenendo na usemi. Ushindi juu ya tabia au mwenendo wako mgumu. Jambo la tatu, ushindi juu ya vita yako ya kiroho. Naomba dakika 3 nimalize. Ushindi juu ya vita yako ya kiroho. Lazima ujifunze, kila mtu ana vita tofauti na mwingine. Haleluya. Kila mtu anapotaka kumiliki kuna vita maalum inainuka kwake. Kwa elewa ni wapi. Utawaona mitume, utawaona Eli alikuwa na vita juu ya watoto, na Samuel alipokuja akawa na vita juu ya watoto. Na unajua kila mtu, hasa wachungaji, vita inaanza kwa watoto. Kwa hiyo kuna maeneo magumu juu ya maisha yako. Jambo la nne, ushindi juu ya mifumo na mitazamo mibovu iliyojengwa katikati ya waaminio. Ushindi juu ya mifumo au kwenye bracket mitazamo mibovu iliyojengwa katikati ya waaminio. Yaani kushinda mitazamo iliyotengenezwa kwamba huwezi kufanikiwa bila hiki, huwezi kwenda hivi bila kile. Ushindi juu ya mifumo au mitazamo mibovu iliyojengwa katikati ya waaminio. Warumi 12 mstari wa 2. Sisomi tena yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema msiifuatishe namna ya dunia hii. Kuna namna ambavyo watu wamejengwa, fikra zao na mawazo yao yametengenezwa kiasi kwamba yanakulimiti wewe kufanikiwa. Kuna watu wamejengwa au mitazamo imetengenezwa kanisani, ukiwa mchungaji usifanye biashara. Sasa hii mifumo imesababisha wachungaji wamekuwa maskini. Lakini wamesahau Mtume Paulo kabla hajawa na watu wa kutoa sadaka alishona mahema. Ukifika mahali uko bize kama Mmbando, huna muda wa kushona mahema, basi amini Mungu ataleta kupitia watu. Lakini ukiwa bado hujapata hao watu, usitembee kwenye nyumba za wapendwa kuombaomba na kuyatesa maisha ya watu. Hapana, fanya kazi, fanya vibarua, beba mkaa, lima mchicha, fuga kuku, ili maisha yaendelee mpaka siku Bwana ameinua watu watakaoweza kusapoti maono yako. Sema amina. Ukikwama pale mwanzo, umekwama kule mwisho tayari. Kuna watu wanasema mimi Mungu aliniita niache kila kitu. Ni sawa, sio wote waliitwa hivyo. Wengine hawakuitwa kama wewe. Kuna watu Mungu aliwaita na akawaandalia wakina mama wa Sarepta. Lakini kuna watu Mungu aliwaita akawaambia bebeni mapanga na sururu mkafieke pori. Tuna wito tofauti. Ondoka kwenye mitazamo mibovu iliyotengenezwa. The system of this world has weakened the church. Hallelujah. Jambo la mwisho, ushindi juu ya spiritual limitations or boundaries. Sasa kwenye wale waliokwisha kupenya kidogo wanajua kuna spiritual limitation. Kuna roho zinasemaga hapa uvuki Mmbando. Umefanikiwa kujenga kanisa, utapata washirika. Umefanikiwa kujenga kanisa, hutapata watu. Umefanikiwa kufungua biashara, hutapata wateja. Umefanikiwa kuwa na kibanda, hutapata mfanyakazi bora. Umefanikiwa kuoa, hutazaa. Maana Wafalme wa Kwanza 16:34 inazungumza habari ya maneno yaliyotamkwa na mtu aliyekuwa anaitwa Yoshua juu ya kuijenga Yeriko, na yale maneno yakawa spiritual boundary yanasimama kwenye maisha yetu tuliyookoka. Anasema katika Yohana 12 mstari wa Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tulipompa Yesu maisha, tulipewa uwezo wa kubomoa na kuvunja spiritual limitations. Na kwa nini nimeweka hili neno la mwisho? Ili tuende kuomba hata kwa dakika moja tu. Kila mtu ana spiritual limitations zake. Kuna watu ukitaka kumsaidia, yani ukishamaliza ukalimit, ukamaliza ukasema sasa nitaenda kukusaidia, anaacha kazi. Na rafiki yangu mmoja kule Madam Sialafu ambako Apostle analala, alikuwa anamfanyakazi mzuri, kijana wa Kimasai ambaye alizaliwa kwenye boma ya Wamasai. Akiwa mdogo kaka zake wakauza plot, mashamba yote ya baba. Akakuwa hana mahali pa kulala, anakaa kwenye kanyumba kambavu kambwa, tena ako kanyumba ni kaka yake. Alipokuwa mfanyakazi bora hapa, yule bosi akasema, huyu akaongea na mama mke wake, huyu bwana amekuwa mfanyakazi bora sana, tumjengee, tumnunulie ka plot ka milioni 4, tumjengee hapo nyumba. Maana mke wake alikuwa amejifungua, mara katoto kakafa kwa baridi na nimonia, wakaenda pale kutoa pole, wakasikia vibaya, nao ni mabilionea. Wakapanga. Sasa kesho yake wakamuita, wakamwambia tunataka kuongea na wewe. Ile wameenda kumuita waongee naye, yani kitendo cha kumwambia tumepanga mimi na mama tulikuwa tunaongea, akamwambia bosi wewe mjinga, uninunulie plot, unataka kunitoa kafara? Wewe mjinga, ni kazi yako, mimi nitaacha. Mimi sio maskini, baba yangu ana mashamba kule Loksale. Spiritual limitations. Spiritual limitation kwenye familia yako. Kwa nini tulikuwa maskini? Na kwa nini hawa watoto wa Kimasai mashamba yote yauzwe? Babu mkubwa alikuwa ana mashamba mengi. Alipozeeka akamuita mtoto wake wa kiume ampe kondoo ale. Yule mtoto wa kiume akamwambia, unazoea sana kula nyama, nenda huko. Babu akasema nikifa hamtapata chochote. Alipokufa wakauza mashamba, mwa. Lile neno likasimama kama spiritual limitations. Babu yangu mimi, baba yake alikuwa amekimbia nyumbani akaenda Umasaini kufuga ng'ombe. Alipozeeka anarudi nyumbani miaka ya 50, baba zangu wakiwa ni vijana wadogo. Bibi aliyeolewa na mtoto wake wa kiume wa pekee akawa anampiga babu fimbo, wewe unajikojolea, wewe mzee nini na nini unasumbua, subiri.
Mzee hawezi kusubiri chakula kiive, anasema nichomeni hata soe jamani, hata magimbi. Wakamnyanyasa. Babu alipokufa akasema doi tu kafa, nikifa nyie hapa hapata limwa kitu, pataota sangari. Babu yule alipokufa, kaka zake na babu wakaja wakamnyang'anya yale mashamba. Babu akauza mashamba mpaka akabakia na kashamba kadogo kule Moshi. Akaanza kuwa maskini yeye, akasomesha watoto. Baba yangu alikuwa msomi, katibu wa chama wakati chama kimeshika hata mikoa mitano ya Lake Province, lakini baba alikufa ana kiwanja cha 10 kwa 10. Kipindi cha vijiji, operation vijiji kule Mwanza, baba akasimamia kijiji kimoja cha ujamaa kizuri, kikajenga nyumba, kikasema wewe bosi umetusaidia, tunakupa nyumba moja kwa yani kikao cha halmashauri kuu na kamati kuu ya kijiji kikampa baba nyumba, atoke kwenye nyumba ya serikali aje akae kwenye nyumba ya kijiji, na wakampa ili awe mwanakijiji, hata akihamishwa na serikali aache familia yake pale. Baba aliingia ndani akatoa bunduki akasema, wajinga sana nyinyi, mmeniona mimi maskini, mje mnipe kanyumba hapa. Tukana wale wazee na kuwafukuza. Baba alibebwa kama mtu amewekwa kwenye malboro akarudishwa Moshi. Baba anakufa, ni sisi tulienda kumjengea chumba na sebule ili tumzike pale. Spiritual limitation. Na nilipokuwa napambana ndio Mungu akaniambia hakuna chema, huyu bibi yako alilaani, alimpiga baba mkwe akafanya hiki, na sasa hapa nyie kuna spiritual. Nikamwambia Bwana nifanye nini? Akaniambia omba. Cha kwanza nilipoenda kuomba, nikachukua lile shamba la babu aliloniachia, nikakata kiwanja, likajengwa kanisa la Kipentekoste. Spiritual limitation hazibomolewi tu na maombi, na pamoja na sadaka, na sio sadaka za kawaida. Kuvishinda vizuizi vya kiroho sio jambo dogo. Kuna maneno yalisemwa, kuna spiritual limitation hazikuhusu wewe, lakini zinahusu kijiji. Ukijenga hicho kijiji nyumba ya bati, nakwambia unakuta yametoboka yenyewe, kwa sababu hao wachawi wa hicho kijiji walishapatanaga. Hapa asitoke msomi yeyote, asiwepo mtu mwenye degree hapa. Nyie ni watu wa kiroho, najua haya maneno mnayajua. Yaani tembea kama bosi kwenye hivyo vijiji, anza kutabiria. Sema nyie watoto mtajenga, nyie watoto mtakuwa na degree, hapa patajengwa dispensary, hapa patajengwa sekondari. Nilipoanza kanisa kule Mererani, wale wachache wanafahamu wa Mererani, nimeona kina Mama Gift mnakumbuka. Mererani watu walikuwa wanauawa usiku na mchana. Hakuna polisi, hakuna hospitali, hakuna barabara, wale walikuwa wanajua. Mungu akaniambia chukua, nikachukua kanisa la Moria wote, tukaenda Sakila tukaomba siku za kutosha, tukarudi tukaomba siku 21 tukamaliza. Bwana akaniambia piga panda. Na kwa nini? Kuna mtoto, kuna familia moja, baba mdogo aliingia kwenye familia ya mtu akachukua watoto wanne wa ile familia akaenda nao, akaenda kuwanunulia chips na pipi, akawapeleka kule shamba la Maro. Baba, kumbe naongea na mtu wa Mungu yuko hapa. Akawapeleka kule shamba, akawaua wote, akakata sehemu zao za uzazi na nini, akaenda. Bwana akaniambia kuna spiritual limitation hapa. Nikaingia pale, tukakaa kikao, tukaanza kuomba, nikaomba kina mzee Somi na wengine, mzee Lukumai, tukaweka pamoja, tukaanza kuomba. Tukapatana Jumapili tuje kwenye kiwanja cha nini? Cha CCM tuombe. Makanisa yote yafungwe. Nikaandika, nikauza kila nilichokuwa nacho, nikaandaa ule mkutano kama tunavyofanya chuma. Nikatuma barua kila kaduka, kama mahali palikuwa na kioski, nikampelekea barua. Nakwambia siku ya Jumapili mpaka Legio Maria walikuja, Waislamu walikuja, maana ile misiba ilikuwa imetisha. Lakini wachungaji wote wa Kipentekoste si walaumu, tulikubaliana na mimi tukapeleka vyombo, tukakubali tutachanganya hivi na hivi. Na kuambia siku ya Jumapili hakuna mchungaji hata mmoja aliacha ibada yake. Lakini watumishi makanisa mengine, dini nyingine, watu wengine mpaka Waluteri kule na walikuja pale kuomba na kuomboleza. Lakini Wapentekoste wote walikubali kwenye kikao kwamba tutafanya maombi, hawakuja. Mimi nikajikuta pale na kanisa langu na vyombo vyangu, tukahubiri pale na viongozi wa serikali, tukalia na kuambia hivi, baada ya maombi yale kituo cha polisi kikajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maombi yale hospitali ikajengwa. Baada ya maombi yale lami ikaja Mirerani. Inahitaji mtu mmoja spiritual.